Wewe haujakwama kwa sababu umerogwa. Narudia, haujakwama kwa sababu umerogwa. Haujarogwa wewe. Hakuna bibi, hakuna shangazi, hakuna mjomba, hakuna yoyote anayekuombea mabaya. Haujarogwa na yoyote. Haujakwama kwa sababu umerogwa. Wewe umekwama kwa sababu maisha yako kwa ujumla hayatembei kwenye njia za Mungu. Hali za kuumwa na kujisikia vibaya, watoto wako kuumwa, mke wako kuumwa, kujisikia vibaya muda mwingi, kusikia sijui mara anasikia kichefuchefu, mara sijui kutapika, mara kuharisha. Hizo hali hizo zinazonga mwili wako, zinazonga familia yako, sio kwa sababu nyie mmerogwa, kuna mtu anawaroga. Haijalishi unaishi wapi, sijui Sumbawanga kuna wachawi. Hakuna mchawi nakuambia. Kama uamini, sikiliza ninayokuambia, anza kuyaishi. Utaamini kwamba hakuna mchawi kwenye maisha yako, utaamini na itakuwa, na pale itakapokuwa ndipo utakapoamini kumbe ni kweli.
Mtu wa Mungu, ni wakati mwingine ambao Mungu amenipa neema tena nije niseme nawe, na leo nitaongea kwamba utofauti uliopo kati ya kuomba na kukemea. Baadhi yenu ambao mnafuatilia klipu zangu, nilivyokuambia, unavyokuwa unaomba usikemee, usianze kutaja na kemea, navunja wachawi, navunja mapepo. Baadhi yenu mliuliza maswali kwamba sasa nitakuwa naombaje? Nitakuwa naombaje? Nafahamu kuwa moja kati ya maombi yanayonoga sana kwa waombaji wengi ni maombi ya kuvunja na kukemea. Hayo ni rahisi sana mtu kuomba kutoka saa 1 usiku hadi saa 12 asubuhi. Ni kukemea, kuvunja, kuseta, kuharibu, kukataa. Ni maombi yanayonoga sana. Lakini kumbe wengi huwa hawajui kwamba yale sio maombi, na kiujumla kile sio moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikaleta ladha kamili ya Mungu kwenye maisha yako na msaada kamili wa Mungu kwenye maisha yako. Yale sio maombi. Sasa leo nataka nikudadavulie, nikuelezee utofauti ulioko kati ya kuomba na kukemea. Hii ni hasa kwa wale watu ambao huwa wanasikiliza klipu zangu, wanasikiliza klipu za Mbarikiwa au za kikosikazi mwingine yoyote na kutamani kuwa na picha na mwonekano na sura kama tulionayo. Lakini pia nikwambie kwamba hicho ninachokufafanulia ni moja kati ya mada katika kitabu hichi cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani. Hiyo ni mada iliyoko kwenye ukurasa wa 91, utofauti ulioko kati ya kuomba na kukemea. Na ungepata kopi ya kitabu hiki kwa njia yoyote, basi ingekusaidia sana kujua au kuelewa kwa undani zaidi huo utofauti. Mimi hapa nakuelezea kwa ufupi ili nikusaidie usiendelee kuwa kila siku unakemea na unaminywa na wachawi usiku. Yaani unakemea na kataa wachawi kunikaba na wakemea na wavunja kwa jina Yesu, moto uteketeze. Lakini bado ukitoka unakuta wanakuminya vile vile. Unakemea, ukimaliza kukemea ukienda kulala unaminywa. Hata wengine anaenda kulala anaweka na Biblia kichwani ili wachawi wasiminye. Wapi, wanakuja na wanaminya kama kawaida. Na mimi nikwambie hapa, nataka nikuepushie kuminywa, nikuepushie kuminywa. Wewe unajua kwamba unakosea wapi, unafeli wapi, nini kinachokufanya wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye una muda mwingi wa kukaa panapoitwa mahali pa maombi, lakini unachoishia nacho ni kuminywa tu usiku. Sikia, wewe kwenye maombi huwa hauombi, huwa unakemea. Kukemea sio kuomba. Kukemea sio kuomba. Sikia, kuomba ni kuhitaji msaada kwa Mungu. Kuomba ni kuhitaji msaada kwa Mungu. Kuomba ni kusema Mungu, kama kuna mahali nimekosea nitakase. Kuomba ni kusema Mungu, kama kuna mahali nimeshindwa nahitaji msaada wako. Kuomba ni kusema Mungu, kuna udhaifu 1, 2, 3, naomba uniwezeshe. Sikia nikwambie kitu kimoja, kwamba kipande kikubwa cha wanadamu tunaoishi kwenye ulimwengu huu tuna vitu vingi ambavyo hatuvifanyi sawa na ilivyotakiwa, na ndio maana kuna hali mbaya kwenye miili na kwenye maisha. Ukiweza kuvifanya vitu vilivyotakiwa sawa na maelekezo ya Mungu, wewe hauwezi ukawa na hali mbaya kwenye mwili, yani hali mbaya iwe ni za ugonjwa au hata muonekano.
Kama una vitu vingi unavyofanya vinavyotakiwa au kama Mungu alivyotaka, sio kama wewe ulivyokuwa unataka. Kama una asilimia kubwa ya mambo unayoyafanya kama Mungu alivyotaka yafanyike, utakuwa una wakati mwingi wa kujisikia vizuri. Acha nikusomea maandiko tena. Haya maandiko acha nikusomee tena haya. Nikusomee tena na tena na tena, na tutayasoma tena na tena na tena ili yaeleweke zaidi. Haya maandiko. Sikia. Ayubu 22 mstari wa 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu. Kumjua Mungu ni nini? Kumjua Mungu ni kutenda sawa na Mungu alivyotaka utende. Kumjua Mungu ni kutenda sawa na Mungu alivyotaka utende. Kumjua Mungu ni kuishi sawa na Mungu alivyotaka uishi. Lakini hata nikusomea maandiko mengine yako mengi. Zaburi 119 mstari wa 165. Hebu tu nikusomee na hiyo 119, Zaburi 165. 119 mstari wa 165. Anasemaje? Anasema wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Wana amani nyingi waipendao sheria yako. Kuipenda sheria sio kuipenda kama kuipenda, ni kutenda sawa na sheria ilivyotaka utende, ndio kuipenda huko. Kuipenda sio kusema mimi naipenda sheria. Kuipenda sheria ni kutenda sawa na sheria ilivyotaka utende, ndio kuipenda. Kuipenda sio kusema mimi nampenda Mungu alafu unaishi unavyotaka wewe. Sasa bado ili uweze kufikia ya maandiko yote, ili uwe unaipenda sheria ya Bwana, ili uwe ni mtu ambaye unaipenda sheria ya Bwana, ili uwe ni mtu ambaye unamjua sana Mungu, lazima uwe ni mtu ambaye unaomba sana. Lazima uwe ni mtu ambaye unaomba sana. Kwa nini? Kwa sababu kuomba kutakufunulia makosa yako kirahisi, na yale makosa ukiyashughulikia, una nafasi pana sana ya kuwa karibu na Mungu. Kuomba kutakufunulia udhaifu wako kirahisi. Maombi yenyewe ni maombi yanayokuonyesha udhaifu wako, sio udhaifu wa mtu. Unaomba maombi yanakuonyesha udhaifu wa mtu, yanakuonyesha fulani ni mchawi. Sio maombi hayo. Maombi ya kuonyeshe wewe ni mdhaifu wapi, kwa sababu wewe haujakwama kwa sababu umerogwa. Narudia, haujakwama kwa sababu umerogwa, haujarogwa wewe. Hakuna bibi, hakuna shangazi, hakuna mjomba, hakuna yoyote anayekuombea mabaya. Haujarogwa na yoyote, haujakwama kwa sababu umerogwa. Wewe umekwama kwa sababu maisha yako kwa ujumla hayatembei kwenye njia za Mungu. Hali za kuumwa na kujisikia vibaya, watoto wako kuumwa, mke wako kuumwa, kujisikia vibaya muda mwingi, kusikia sijui mara anasikia kichefuchefu, mara sijui kutapika, mara kuharisha, hizo hali hizo zinazonga mwili wako, zinazonga familia yako, sio kwa sababu nyie mmerogwa, kuna mtu anawaroga. Haijalishi unaishi wapi, sijui Sumbawanga kuna wachawi. Hakuna mchawi, nakwambia. Kama uamini, sikiliza ninayokuambia, anza kuyaishi. Utaamini kwamba hakuna mchawi kwenye maisha yako, utaamini na itakuwa, na pale itakapokuwa ndipo utakapoamini kumbe ni kweli, kumbe ni kweli. Sikia sasa, wewe kama wewe haujarogwa, na ndio maana hauna haja ya kukemea na kuseta wachawi. Wewe una haja ya kujua utaishije kwenye njia za Mungu. Ukijua tu utaishije kwenye njia za Mungu na kuomba msaada wa Mungu, neema ya Mungu iwe pamoja nawe uweze kuishi humo, wewe utakuwa ni moja kati ya kiumbe ambaye utasahau kuwa kuna wachawi duniani ambao huwa wanakabaga watu. Mimi nakwambia, huwa naomba maombi kila siku, na sikumbuki ni lini nishawahi kumtaja shetani kwenye maombi kwamba shetani na kukemea na kuseta. Huwa simtajagi wakuu wa anga, sio kina nani, siwatajagi hao, siwatajagi. Navunja wakuu wa anga na wakemea wakuu wa ardhi na wakemea na haribu. Wewe hakuna wakuu wa anga. Klipu nyingine nitakuja kuelezea wakuu wa anga, maana halisi ya wakuu wa anga ni nini. Lakini nakwambia kweli, hakuna wakuu wa anga kwenye maisha yako, hakuna. Ni wewe maisha yako hauishi maisha ambayo unaweza ukajiconnect ukafanya connection na Mungu. Kwa sababu yako maisha ambayo wewe unaweza ukafanya connection na Mungu. Hakuna cha mkuu wa anga hapa katikati, hakuna. Hakuna. Kwanza wewe umekuaje? Yaani we unajua mtu mwingine
Maombi we mwenyewe kwa wiki unaombaga Jumapili, napo hata saa aliishi. Alafu unakemea wakuu wa anga. Mkuu wa anga si ni wewe mwenyewe? Kuna mkuu wa anga hapo? Hakuna mkuu wa anga. Anyway, tuachane na mkuu wa anga, nitamuelezea kwenye clip nyingine. Lakini nataka nikueleze kwamba kuomba ni kuomba msaada wa Mungu. Kuomba, maombi yenyewe ni kuomba msaada wa Mungu. Katika kitabu cha Bila Maombi Mengi toleo la pili zimeelezwa kazi kuu 6 za maombi mengi. Ukiweza kupata pia kopi ya hichi kitabu utakuwa umefanya jambo jema sana. Hapa mimi sifanyi kazi ya kupromote vitabu, nafanya kazi ya kueleza vitu vilivyonisaidia. Kueleza vitu vilivyonisaidia. Hapa ndicho ninachokifanya. Wewe hivi vitabu hata usiponunua, utakaendelea kukabwa ni wewe, mtakaoendelea kuumwa ni wewe na familia yako. Mimi ni shwari kabisa nionapo. Yaani hapa sio kwamba ingawa adui atanitesa, bado kunitesa tu ni kazi ngumu. Ni kazi ngumu sana, ngumu sana. Yaani kukuta tu ugonjwa umeingia kwenye mwili. Tunasahau mpendwa, tunasahau lini tulipitiwa na dalili za ugonjwa. Lini? Kuomba ni kuomba msaada wa Mungu, kujua namna ikupasavyo kutenda, kujua namna ikupasavyo kunena, kujua namna ikupasavyo kuwaza sawasawa. Na kwa kadri unavyoomba msaada wa Mungu, mkono halisi wa Mungu unakuwa uko juu yako na unakufunika, unatengeneza uvuli juu yako. Zaburi 91. Kwa kadri ambavyo unakuwa unaomba msaada wa Mungu, mkono halisi wa Mungu unakuwa unakufunika. Zaburi 91. Aketie mahali pasiri pake aliye juu. Ni wapi hapo? Hapo ni mahali pa maombi. Atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Mtu mwenye maombi mengi, mtu anayeomba sana, sio anayekemea sana. Maombi mengi sio kuomba masaa mengi. Yaani maombi mengi sio kukemea masaa mengi. Maombi mengi ni kuhitaji msaada wa Mungu masaa mengi. Ni kumwambia Mungu, peke yangu siwezi, naomba uniwezeshe, neema yako inifunike, uwe pamoja nami, uniwezeshe niwaze sawasawa, nisikosee kuwaza, nisikosee kunena, nisikosee kutenda. Maombi mengi ni kujua ikupasavyo kutenda. Kila neno utakaotakiwa kutenda ujue utatenda vipi. Kila neno ujue utanena vipi. Kila wazo ujue utawaza vipi. Na hapo lazima kuambatane na namna za wewe kuomba masaa mengi, muda mwingi, ili ule muda ukufanye uwe jirani. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakayekuwa karibu na Mungu atakaa katika uvuli wake. Nitasema Bwana ndiwe kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayemtumainia. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni ya libuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Yako maandiko mengi chungu mzima. Tuongee nini kuhusu mtu ambaye anaweza akakaa mbele za Mungu muda mwingi na akaomba msaada wa Mungu muda mwingi? Yako maandiko chungu mzima, hatuwezi tukayamaliza hapa, hatuwezi, nakwambia, hatuwezi tukayamaliza. Yako ni mengi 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 mengi. Mtu anayeweza akawa yuko mahali muda mwingi anasema, Mungu niongoze, pale sijatenda sawasawa ni rehemu, pale sijatenda sawasawa ni rehemu, niongoze, niongoze, niongoze. Mimi nakwambia ukiweza kuwa na aina hiyo ya maisha, utakuwa ni mmoja kati ya kiumbe ambaye utafurahia sana uokovu wako na kuokoka kwako, na utakuwa ni mmoja kati ya kiumbe ambaye utaona kuokoka au kukosea. Wewe ukifika tu mahali pa maombi, kama ni kanisani, cha kwanza ni kumshukuru Mungu. Shukuru tu Mungu. Mungu nakushukuru kwa sababu kwanza umenilinda, niko hai, niko mzima. Na hata kama unaumwa, mara nyingi kuumwa ni uzembe. Uzembe, tumezembea, umezembea kwenye kuomba, umezembea kwenye kutenda, kuwaza. Mara nyingi ni hivyo, kuumwa ni uzembe. Kuna uzembe umefanya. Kwa hata kama unaumwa, sema tu Mungu nakushukuru kwa sababu haujaniua. Unajua Mungu angeweza kuruhusu kwamba kwenye uzembe wowote atuue, lakini kuona tu uko hai bado ni rehema zake. Kwa hiyo ni kumwambia Mungu nakushukuru kwa sababu pamoja na uzembe niliyofanya, wewe ni Mungu wa rehema. Ni kumshukuru kwanza, kumshukuru tu, kumshukuru, kumsifia. Wewe unastahili sifa, heshima, utukufu. Uwezo ni wako, nguvu ni zako, maarifa, hekima ni yako. Ukimaliza hapo, nikwambia Mungu naomba ni rehemu maeneo kadha wa kadha ambayo hujafanya sawa sawa, na kumwambia Mungu pale niliwaza tofauti, pale sikutenda sawa, ni rehemu.
Mungu naomba nirehemu pale, nirehemu pale, nirehemu pale, nirehemu pale, nirehemu pale. Naomba hapo Mungu nirehemu, nisaidie, nirehemu. Baada hapo naomba msaada wa Mungu. Mungu, ni kweli sasa nimekushukuru na nimeomba rehema, lakini Mungu naomba tena uniongoze. Pale natakiwa nikanene, pale natakiwa nikafanye, pale natakiwa nikafanye, naomba uniongoze. Pale nifanyaje, pale nifanyaje? Mungu, akili zangu haziwezi, peke yangu siwezi, nakutana na ushawishi ule, nakutana na jambo lile, nakutana na jambo lile. Nitafanyeje katika hayo mambo yote? Mungu niongoze, nisaidie. Hayo maombi tu yakakuchukulia saa moja mawili kila siku, saa moja mawili matatu, moja mawili matatu. Kama unaanza, anza na nusu saa, saa moja kama unaanza, ila usiendelee kuomba hivyo hivyo kila siku. Nielewe, kama unaanza, anza na nusu saa au saa moja, ila usiendelee na nusu saa kila siku. Ndugu, nusu saa siku za mwanzo itakufanya uwe mzima. Ukiendelea nusu saa kila siku utaumwa, hautaamini. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukawa ni mtoto unayetambaa kila siku, na Mungu hataki kuwa na mtoto aina hiyo. Kwa hiyo anza kutambaa, baadaye anza kushika ndoo, anza kushika ndoo, anza kushika ndoo, baadaye anza kutembea, anza kutembea, unaanguka, unatembea, unaanguka, unaomba dakika 30, 40, saa moja, saa moja na nusu. Sio tu unakuwa unatambaa kila siku. Baadaye unaanza kukimbia, unaenda saa moja mawili, unaenda, unaenda. Ni kweli siku za mwanzo kunaweza kuwa kuna viusingizi mle ndani katika hilo saa moja ambalo umetaka kuomba, kuna viusingizi unasinzia, ila ukiamka muda uliotaka kuomba bado haujaisha, endelea pale pale. Mwisho wa yote utajikuta ni mmoja kati ya mtu ambaye unaingia kwenye baraka ambayo watu tunaoishi kwenye maombi mengi tunaishiriki hiyo baraka siku zote. Kwa hiyo kuomba ni kuhitaji msaada wa Mungu, ndio kuomba huko. Huko ndio kuomba, kuhitaji msaada wa Mungu. Niende kwenye kukemea. Kukemea ni kutumia uwezo ulioupata, uwezo wa Mungu, wingu la Mungu ulilolipata, kuzuia au kuikataa nguvu ovu ya adui. Sasa adui huwezi ukapambana naye kama hauna nguvu. Huwezi ukapambana naye kama hauna nguvu. Kwa vyote vile utapigwa. Na ndio maana huo unaseta na kukemea sana, na ukitoka hapo unakabwa au ugonjwa unaongezeka au unaumwa zaidi. Wewe hukuhitaji kukemea, wewe ulihitaji kumwambia Mungu, naomba nijaze nguvu zako, nijaze uwezo wako, nijaze maarifa, nijaze hekima, nijaze akili, namna ya kutenda sawa sawa. Haukuhitaji kukemea wewe. Kukemea ni kutumia nguvu ulizozikusanya. Na ndio maana Yesu akukemea pepo kwa muda mrefu, akina Paulo, akina Petro akukemea pepo kwa muda mrefu. Pepo mchafu, mtoke mtu huyu, pepo anatoka. Ila kizazi hiki pepo anakemewa masaa 12. Hao wote wanaoangusha mapepo hao wote hawa ni wizi tu, hamna. Kama waamini wewe unayemjua ana mapepo konki, aje kanisani, aje kanisa, aje kanisa naloongoza mimi, aje tawi lolote la Kikosi Kazi tuone. Mbona si kanisani hawaangukagi watu mapepo? Tunaomba masaa mawili matatu, hakuna anayeanguka mapepo. Wizi tu, ona kuchezeana akili, hakuna, nakwambia hakuna cha mapepo wala cha nini. Hakuna. Hakuna cha mapepo, ni wizi tu na kuchezeana akili. Watu tunaomba masaa matatu, yani msaada kamili wa Mungu. Wewe ni kuchezeana akili kule na njia za kuwavuta watu ili wawe wengi na wajue kuwa na upako. Upako unaoweza kuangusha mapepo, kwa nini usio ni upako unaobadili watu na toa uzinzi kwenye watu? Ule upako kwa nini unaangusha tu mapepo? Kwa nini hautoi uzinzi na ukahaba? Kwa nini? Kama ni nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu inaenda kinyume na uovu wowote, kwa sababu uzinzi na ukahaba ni shetani, mapepo ni shetani yule yule. Kwa nini mapepo yanaanguka, uzinzi na ukahaba havianguki, havitoki kwenye mioyo ya watu? Kwa nini? Kwa nini bado hao watu wanavaa kikahaba, wanaishi kikahaba, mawazo yao ni ya kikahaba, kila muda wanawaza kuzini, wakimuona kijana wanafikiria ni mtegeje kijana yule, wakienda kuimba nyimbo wanavaa kikahaba, wanafanya vitu. Kwa nini? Kwa nini upako usiondoe roho ya ukahaba ndani ya watu? Kwa nini? Mimi nikwambie, kipande kikubwa cha wanaokemea mapepo au wanaoangusha mapepo ni wizi. Wizi tu wa mchana kweupe. Nikwambie kweli, huo ni wizi wa mchana kweupe. Sasa acha tabia ya kukemea, anza tabia ya kuomba, kutafuta nguvu, uwezo, mamlaka ya Mungu. Ile mamlaka kamili ukiwa nayo, ndugu, mimi huwa sikemeagi pepo, sikemeagi pepo kabisa.
Hata kama ziko nyakati ni kweli naweza nikaombea mgonjwa, lakini bado huwa sio kitu ambacho ni kipaumbele, kwa sababu huwa nataka niwe na uwezo kamili. Nikisema ugonjwa mtoke mtu huyu, utoke ule ugonjwa. Sio hii ya mbwembwe za kukemea, jasho linakutoka mahali. Yaani wepo tu namna ukigusa tu hivi kwa jina la Yesu unapotea. Ni kweli hatujafikia level hizo, lakini ndo tunaishi kwa haki ili tufikie huko. Ili tufikie huko. Mimi nikwambie, acha tabia ya kukemea, kisije kukupata kama kilichowapata wana wa Skewa katika Matendo 19. Na ndicho kinachowapata wengi ambao huwa mnakemea kuliko kuomba. Katika Matendo 19 mstari wa 13, baadhi ya Wayahudi wenye kutanga pepo nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja, Skewa Myahudi, kuhani mkuu. Kuhani mkuu. Wajua wengi wa watoto wa makuhani hawa, wengi wa watoto wa makuhani, kuhani ni kama tu mchungaji, ni mtu anayetumika katika nyumba ya Bwana. Wengi wa watoto wa makuhani hawa, watoto wa maaskofu, wachungaji, wengi wao wana vimaisha vichafu sana. Na wanadhani ya kuwa na maisha machafu huku ukiwa mtoto wa kuhani basi utakuwa na upako. Sikia, Mungu atembei na wewe kwa sababu wewe ni Mpentekoste. Mungu anatembea na wewe kwa sababu una maisha masafi. Mungu atembei na wewe kwa sababu wewe ni TAG, kikosi kazi, full gospel. Si wenyewe. Kuna watu ukileta uzembe unahudhuria tu kichapo sawa sawa na ugonjwa unakukung'uta vizuri. Lete tu uzembe. Sababu sisi kukwambia tu maombi, maombi ukafikiri kuwa mzima unakuwa tu by muujiza. No, sio muujiza. Kuna jitihada, kuna namna ambazo siku zote unajaribu kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote. Kama Daudi alivyosema katika Zaburi 27 mstari wa 4, neno moja nimetaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwake siku zote za maisha yangu. Ni kweli hautakaa masaa yote, ila siku zote utaenda nyumbani mwa Bwana. Utaenda nyumbani mwa Bwana na utaenda mle, utaenda tena tu kwamba hapana, hapa ndipo mahali ambapo pananifanya niwe mzima. Wana wa kuhani walifanyaje hapa? Yule pepo mchafu akawajibu akamwambia, Yesu namjua na Paulo namjua. Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Ninyi ni nani mnajiita nyinyi wa Pentekoste? Yesu namjua, Paulo namjua. Huyo Yesu mnayesema kwa jina la Yesu namjua. Mapepo yanamjua Mungu, tena sio yanamjua tu, yanamuogopa. Namjua. Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile, hali wa uchi na kujeruhiwa. Walikuwa uchi na walijeruhiwa. Utaaibika wewe, kwa sababu hapo usione tu unakemeaga mapepo na unaishia kukabwa. Hapo ni Mungu tu na rehema zake huwaga pia anakulinda. Sababu asingekulinda wewe usingeishia tu kukabwa. Ungeishia. Kuna watu sio tu kukabwa, mnalimishwa mashamba huko, unaamka umechoka asubuhi. Sio bwana leo sijui ilikuwaje. Umelimishwa mashamba kweli kweli, unaamka unakuta miguu michafu. Umelimishwa mashamba. Wenzako tushasahau kuwa kuna uchawi duniani. Ndo Yesu huyo na ndo wokovu. Acha kukemea kuanzia leo, anza kuomba. Anza kuomba. Lakini zaidi ya yote, ukiweza kupata nakala ya vitabu hivi viwili vinavyoeleza maombi mengi. Hichi ni Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani, toleo la kwanza. Hichi ni Maombi Machache Yanayotoa Matokeo Makubwa Zaidi Yanayoomba Sana au Kufunga Sana. Utakuwa na maisha ambayo utaomba masaa mawili au matatu tu kila siku. Na utakuwa na mifungo sio ile ya siku 7 kavu. Utakuwa na mifungo ya masaa 12, masaa 12 tu, na hatimaye utakuwa ni moja kati ya kiumbe mwenye baraka sana duniani. Zaidi ya hayo yote, ili uweze kujifunza haya mambo kwa vitendo. Hii ninayokuelezea hapa ni nadharia, ila haujawahi kuona mimi mwenyewe huwa naombaje. Ili uweze kujifunza kwa vitendo, basi fika popote lilipo tawi la Kikosi Kazi cha Injili. Makao makuu ni Mbeya Isyesye. Hapa ninapoongea ni Dar es Salaam Kigamboni. Lakini pia unaweza ukafika maeneo mbalimbali ikiwemo Tukuyu, eneo la Kiwila, lakini pia Songea, eneo la Mshangano. Unaweza ukafika Arusha, kuna tawi Unaweza ukafika Singida kuna tawi, unaweza ukafika Chato kuna tawi. Lakini pia we mwenyewe hapo hapo ulipo ukiamua tu kufuata falsafa hii na kubadilika, unaweza kuanza kufanya ibada mtandaoni kama wanavyofanya wengine duniani kote, na hatimaye zikabadili mtazamo wako na ukahudhuria makongamano mbalimbali ambayo tunayafanya yakakufanya kuwa moja kati ya kiumbe mzito duniani. Hata hivi ninavyoongea, kuanzia tarehe 12 mwezi wa 12 2021 tuna kongamano Mbeya kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 19. Kama utaweza kuja uko jirani na maeneo ya Mbeya, basi karibu Mbeya mjini Isyesye. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.